Imefika wakati sisi kama vijana lazima tusimame na Dr. Stephen Kalonzo Musyoka na tuokoe hii nchi. Mambo ya sijui mimi ukikata damu yangu ni ODM, hiyo ni null and void. Thank you, Bwana Speaker. Kwa majina, jameni, tukue na mkutano moja. Kwa majina naitwa Edwin Ouko Seseko. Mimi natoka sehemu ya Airport Ward. Kwa kweli imefika wakati hatutadanganywa. Number two, you can't compare Tanzania na Kenya. Ukiangalia mambo ya education, saa hii Tanzania wako mbele hata kuliko Kenya. Kwa nini? Kenya hata walimu walipi. Kenya hata kuna enough teachers. Wewe unataka kutuambia ati Kenya kuna quality education. Quality education gani? Na ukienda junior school, junior school classes ni mbili, lakini teachers ni watatu. Unasema sijui Tanzania wako mbele. I mean, Kenya wako mbele ya Tanzania. Hiyo ni null and void, hakuna kitu kama hiyo. Namba tatu, imefika wakati sisi kama vijana lazima tusimame na Dr. Stephen Kalonzo Musyoka na tuokoe hii nchi. Mambo ya sijui mimi ukikata damu yangu ni ODM, hiyo ni null and void. Hatutaki tusikie mambo kama hiyo. Jameni, hautarudi nyumbani na ODM. ODM ndio imeleta poverty all over the nation. Poverty all over. Wenye wanaabudu ODM kweli, hata mimi niliabudu, lakini nimechoka. So imefika wakati lazima tukuje pamoja, tuungane na Wiper na tuokoe hii nchi. Na ukiangalia, wapendwa, Bwana Spika, ukiangalia wenye bado wamebaki kwa ODM ni wale wazee wenye wanakula, wanapewa kitu kidogo na governor, wanapewa kitu kidogo. Speaker, protect me. Speaker, protect me. Speaker, protect me. Yeah. So nikimalizia, on Saturday tutakuwa na youth conference hapa Changamwe ya Wiper. Jameni youths wenzangu, msikose kufika, tuongee ajenda ya Wiper ya kuokoa hii nchi kwa hao wahalifu ama wabaya. Asanteni.
Wiper oye! Wabunge oye! Haya, asanteni sana. Mimi Mr. Speaker, thank you very much. May God bless you. Lakini sisi kama viongozi lazima tuongee ni nini wananchi wanataka kusikia. Saa hii Wakenya wanataka kusikia kuhusu Dr. Stephen Kalonzo Musyoka na chama cha Wiper. Mambo ingine ukileta unaharibu bunge. Sasa nikiingia mada, mimi nasema hivi, wakati wa zamani Mzee Julius Nyerere, watu wa Tanzania walikuwa wanaambiwa ukitaka kwenda Uingereza nenda Nairobi. Lakini saa hii baada ya hiyo miaka hiyo yote, saa hii rais wetu anatuambia Tanzania iko mbele yetu. Kivipi? In fact, kama angekuwa honorable ama mtu muungwana angeresign. Kwa sababu gani? Kuna mambo tu matatu tu ndio inapeleka nchi mbele. Lazima tu msomo, afya na chakula. Ndio inakuwa inapeleka, inafaa kupeleka mbele. Na kusema ukweli, Ruto ameongea ukweli juzi. Saa hii hospitali hakuna dawa. Hapa Changamwe tuko hapa saa hii hakuna maji. Sasa tutakuwa mbele ya Tanzania namna gani? So mimi nawaomba tafadhali, mimi si kiongozi wa kulalamika, mimi natoa maelekeo. Ikiwapo inafika 2027, Mungu akitujalia uhai, Wanachangamwe, nawaomba kwa heshima kubwa, tuokoe nchi yetu, Tukiwa pamoja, tuache mambo ya vyama ndogo ndogo na vyama ingine ambayo haina mielekeo. Kazi yao ni kuuza tu wananchi na kura yao. Kama saa hii ile shida tunapata Kenya, si hata Rais Ruto peke yake, ni wabunge na masenators wanachangia. Maanake kazi ya Ruto, mimi nasema kila wakati, kazi yake ni kuweka tu kidole. So kuna vyama ambayo inagandamiza demokrasia ya Kenya. Ikifika wakati, ikifika wanaharibu. Kama ndugu yangu kule Junet, yeye amesema yeye ni ODM cow. Sasa na yeye ndio minority leader. Sasa sijui tutaenda wapi. So mimi naomba hivi ndugu zanguni, ikifika 2027 tuamuke mapema, tumpigie Dr. Stephen Kalonzo Musyoka kura na chama cha Wiper. Nina uhakika Kenya itaokoka. Haya, asanteni sana, Mungu awabariki na Mungu awalinde.
Yes, hamjamboni wabunge wenzangu. Kwa asante sana Mr. Speaker kwa nafasi hii. Water manager kwa kuongea ukweli. Nataka kwanza ni recognize na ni appreciate kuwa dominance ya chama ya Wiper hapa kwa hii bunge. Wiper, Wiper, Wiper. Wacha niende kwa mada. Ni kitu ya maana kuwa rais aliongea ukweli kuwa Tanzania imetupita. Yeye alitoa maoni yake kuwa Tanzania imetupita kwa sababu yeye anaona vile mambo inavyoendelea. Uhuru Kenyatta ametawala miaka 10, hajawahi kuitwa jina. What is pushing Kenyans to call Ruto names? Kwa nini Ruto, Wakenya walisukumwa wakaita Ruto Zakayo? Kwa nini Wakenya walisukumwa wakaita Ruto ule mzee wa kutenga? Ni yale mambo ambayo anafanya yanasukuma Wakenya kufanya hayo mambo na kumuita majina. Kitu ya pili, hii siasa ambayo inakuja, ndugu zanguni, haina ukabila. We have a generation ambayo imezaliwa 2000 mpaka 2004. This is a fresh generation ambayo imekuja kwa siasa, imefikisha miaka 18 na ambayo haitajua mimi ni kabila gani watapigia uongozi. Kijana ambaye ajui kama Raila alifungwa jela, kijana ambaye ajui kama kuna mtu alikuwa anaitwa Moi. Ule kijana anakuja kuvote for the first time, anakuja kuvote ideologies, si mambo ya ati nimeleta fulani kwa serikali anisaidie. Kwa hivyo Ruto hata kuchukua Raila na wale jamaa wengine umewachukua saa hii unatembea na wao. Umetoka Nyanza ukapita Ukambani, ukapita Central Kenya, umekuja mpaka Taita. Kwani Ukambani hakuna mahali unaweza kuland? Si ungepita tu hapo Ukambani pia uwasalimie, na pia hiyo ni Kenya. Kitu ya pili, hii tuko na project yetu ilikuwa inaendelea, ilikuwa inaitwa Thwake. Tafadhali Rais Mheshimiwa Ruto, hiyo project ya Thwake ilikuwa isaidie ya kaunti tatu za Ukambani, na ukatoa pesa ukazidirect mahali pengine. Tafadhali turudishie hiyo project yetu hata kabla hujaanza mpango mwingine. Huyu jamaa amesema ati rais anatujengea duo njia mbili za kwenda Nairobi. Yes, zinapita Ukambani, lakini zitakuwa zinapita Ukambani ikibeba nini? Kama mambo ni mahindi itaingilia hapa itoke Tanzania, tomato zinaingilia hapa zinatoka hapa barabarani, zitakuwa zinabeba nini? Hakuna kitu itakuwa zinabeba. Pole. Kwa hivyo last statement. Jana mliambiwa njia ya kuregister Wiper, nataka niwakumbushe. Tafadhalini, ule hajaingia kwa Wiper wakati ndio huyu, uingie Wiper ndio tukomboe nchi yetu. Asanteni sana.